Jurisdiction.
Jurisdiction.
Hilo jina wala nipa tabu kizungu.
Jurisdiction.
Jurisdiction yako ni Nairobi, lakini Sakaja, with all due respect, wewe ni kiongozi ambaye ukitajwa ni kiongozi ambaye ni kiongozi wa kitaifa, sio kiongozi wa Nairobi pekee.
Nashukuru, nashukuru.
Asante, asante.
Na ni kwa sababu unajua tumekuwa consistent tangu, unakumbuka nilikuwa mwenyekiti wa TNA nikiwa kijana mdogo mchanga, nilikuwa miaka 26 7.
Naam. Naam.
Na wakati huo niliweza kutembea taifa nzima nikiwa na maofisi. Tulikuwa bado tunasema siasa safi. Nikaenda nikawa mbunge na mwenyekiti wa bunge wale vijana, bado tulikuwa tunasema siasa safi. Hakuna shida ama njaa ya Mluhya tofauti na Mkikuyu, hakuna ukosefu wa maji ya Wakamba. We all want the same thing. And I've stayed consistent hapo nikisema tuwe tu wa Kenya. Tuache mambo ya ukabila, ya kusema oh ni pande yetu peke yetu.
Kweli.
Hapana, let us all think as Kenyans. Na sasa kama governor wa Nairobi niko na kabila zote Nairobi. Hadi wale watu wa foreigners wako hapa pia, kuna wazungu, kuna we're in international capital. Sisi ndio center ya kidiplomasia katika bara la Afrika hapa, unajua especially East Africa. So lazima uwe na hiyo attitude. Na ukimwona mtu kwa mfano sasa ukiona wale staff niko nao hapa, hakuna wawili wa kabila moja. Because I don't see that. I don't think in that way. Na ningependa tuwe na viongozi zaidi ambao wanaangalia Wakenya kwanza. We think about the country first.
Tuingie Nairobi, tuzambani kwako.
Karibu Kanairo.
Karibu Kanairo.
Aha.
Mwaka ndo umeanza, bado tupo mwezi Januari tarehe 22, 2025, mwaka 2025. Una mipango ipi kwa wakazi wa Nairobi? Tuanzie hapo.
Tumeanza mwaka vizuri.
Naam.
Tulianza kwanza kwa kupokea zile lori zile tulikuwa tunaita kamero zamani, 24 za usafi, za kuchukua kuokota taka. Nikazizindua. Tumeweza kuweka mpangilio kuhakikisha kwamba kutakuwa na usafi katika jiji la Nairobi kabisa, tutaisafisha. Karibu tumalize ile kandarasi ya tunaita waste to energy kule Dandora. Ile takataka ambayo tunaokota itatoa kawi.
Naam.
So kuna kampuni ambayo tumesha assign, wana negotiate ile inaitwa power purchase agreement na ile EPRA na Wizara ya Kawi ili tuweze kuzoa taka zote kuchukua.
Naam.
Alafu tukishaanza nitapata sasa lori zingine 200 ambazo zitakuja kusaidia. So pande ya environment tumejikaza, tumejikakamua kuhakikisha kwamba zile taka ambazo tumepata kule in the estates katika maeneo mengi tuzitoe. Nairobi lazima iwe mji msafi sana.
Manake limekuwa kero sana kwa wakazi wa Nairobi.
Limekuwa kero kwa sababu kwa muda mrefu ilikuwa ni biashara tu,
Naam.
Ndio.
ni biashara. Unapatia mtu kandarasi, kazi yake ni kuenda Dandora, wanacheza na ile scale, wanasema ni kilo hii. Zile hela ambazo zilikuwa zinalipwa zilikuwa nyingi. Tukasema wacha tujenge capacity ya county yenyewe kuweza kuokota, alafu wale wachache ambao wanafanya kazi halali tutawapatia hiyo kandarasi.
Ndio.
Okay.
So saizi tumezindua kampuni inaitwa Green Nairobi Limited.
Ndio.
Ni kama Nairobi Water. So instead of a department, saizi kuna kampuni ambayo itakuwa inaangalia mambo ya usafi na itakuwa na hela zake. Kwa sababu unapata ndio tuko na vijana, nimeandika vijana 3,500 wa Green Army.
Naam.
Tumeweka equipment, unapata tuko na zile lori, tuko na zile tippers, tuko na hizo zote. Lakini wakati labda mgao wa kaunti unachelewa kutoka serikali kuu, hakuna mafuta ya hizo lori ama hakuna pesa za spare parts, kwa sababu pesa yote inaingia kwa kikapu kimoja.
Ndio. Ndio.
Lakini sasa itakuwa na pesa yake, kutakuwa na 10% ya ile bili ya maji itaenda kwa hiyo kampuni so that they can have the capacity ya kuendelea kusafisha mji, so it will be more sustainable kuliko tu kufanya clean up iwe ni kila siku tunaona.
Ndio.
So that is the first thing. Na pia kuwachangamsha na kuhamasisha wananchi ili kila mtu achunge pia kwake.
Ndio.
Unajua, unapata tunasafisha mahali, kisha baada ya saa moja, masaa 2 wamepatia vijana takataka, wamekuja wamemwaga hapo zile CBOs.
Yaani individual responsibility hata kwa familia zenyewe pia.
Yeah. It is important to have individual responsibility. Haiwezi kuwa ati wewe unatupa maganda ya mandizi nje ya gari yako au takataka, alafu unauliza mbona Sakaja hajasafisha. Kuna siku nilikuwa Kahawa West. Huu mfano nimeutumia sana, lakini ni ukweli. Tukiwa Kahawa West, kuna mama namzungumzia hapo kwa soko.
Ndio.
Anasema, "Ah, gavana vipi, salama, asante unatujengea soko hapa nyuma, lakini mbona kuna takataka?" Huyu mama anauza machungwa, mandizi na nyanya.
Alafu nikamuuliza takataka gani? Hapo mbele yake tu maganda ya machungwa, mandizi na nyanya. Nikamwambia sasa hii imetoka, mimi ndo nimeleta kutoka city. Si ni wewe? Chunga kwako tu pia. Alafu mimi nitakuja ni kuprotect.
Urahisishe kazi ya kaunti pia.
Urahisishe. Ndio. And it's a culture, it's a culture.
Mhm.
So zile pipa tutaziongeza.
Mhm.
We have a big drive against mambo ya vandalism. Unapata watu wanaziiba, wale watu wa scrap metal wamekuwa wanaziiba.
Ndio. Mm.
Street lights wamekuwa wanazichukua, zile manhole covers.
Mhm.
So pande ya mazingira tumejipanga kabisa. Pande ya mabarabara tumejipanga
Naam.
Mm.
kabisa. Tulikubaliana, unajua barabara nyingi za Nairobi unapata labda barabara ni ya serikali kuu, lakini mtu wa Nairobi hajali.
Mm.
So anapiga picha ya juu, anasema Sakaja tengeneza hii, utoa dimple kwa barabara.
Eh.
Dimple libaki kwa sura yako.
Jamani.
So nikatafuta rais nikamwambia, Your Excellency, hawa wananchi hawajui tofauti.
Eh. Eh. Eh.
Tukae pamoja, si tutafanya pande yetu. Ingia katika mitaa, mabarabara yametengenezwa kabisa, tumeziunda through Ward Development Program.
Mhm. Mhm.
Kabisa. Zile zenye ziko internal, lakini unapata kama barabara ambazo zina connect constituencies.
Ndio.
Jogoo Road, Argwings Kodhek Road, Uhuru Highway pale chini.
Mm.
Unapata hakuna kazi imefanyika hapo kwa sababu wale wa kitengo cha one arm of government wanasema hao wafanye. So we said let's stop that.
Mm.
Tumekuja pamoja, tulitoa ahadi kwa mfano kule December kule Embakasi East, barabara ya stage 17 huko Soweto imeshafanywa.
Ndio.
Jogoo Road ukiuliza kuna kazi inaendelea.
Ndio.
Landhies Road kazi inaendelea.
Mm.
Hapa Kilimani, Chania, Kilimani Road na Kindaruma tuko na mpango wake. Nimekuwa juzi hadi na Waziri Chirchir.
Mhm.
Uhuru Highway unajua walijenga ile ya juu expressway wakasahau kuna wananchi kule chini.
Mhm.
Tulifanya hatua hiyo ni contract ya Kenha National Government.
Ndio.
Lakini tukakuja pamoja tukasema lazima tuitengeneze, tukachangamsha wale contractors. Kuna wawili kutoka Waiyaki Way hadi Ole Sereni, kisha kutoka Ole Sereni hadi kule Mlolongo.
Ndio.
Ukienda saizi utaona kazi inafanyika. So tunawaambia jameni, harakisheni ili tuone landscaping imefanyika. So mabarabara zitakuwa sawa Nairobi.
Barabara zitakuwa sawa sawa na ulivyoahidi. Shughuli zimeanza.
Lazima iwake. Shughuli zimeanza. Na hata hapo pia tunaongeza ile capacity yetu. Zamani unajua ilikuwa pothole ikitokea hivi tu in one day imezibwa.
Mm.
Lakini hawachi ati iwe. Wanasema usipoziba ufa, unajua utajenga ukuta.
Ziba ufa, utajenga ukuta. Mm.
So we are building that capacity. Nimeandika engineers zaidi ya 50 Nairobi wapya. Tuko na artisans. In fact leo saa 4 nakutana nao kuhamasisha tu kuambia kila mtu angalia sub county yako.
Mm.
Ukiona kuna shida limetokea na uko na imprest yako, tengeneza.
Mm.
Si lazima ije kwa governor.
Mm.
Si lazima mimi ndo niwe ndo nawaambia wewe enda Kawangware, enda Kangemi, enda Lang'ata, hapana. Watu waweze kujituma. So Nairobi lazima iwork na itawork mwaka huu.
Mara si moja, mimi ni mkazi wa Nairobi kwa sasa, sio? Unapita hapa kuna pothole, ukipita kesho ukija imezibwa, kesho kuta ukija tena kuna pothole pale pale.
Kabisa.
Ina maana kwamba aliyefanya kazi hiyo kama hela alizichukua, lakini quality akatupa quality duni. Sijui kama vipi unaliangazia hilo kuhakikisha kwamba halitokuwa ni swala la kila siku watu wanafanya ukarabati pale pale.
Kuna changamoto kadhaa. Kwa mfano, acha nikupe mfano wa hii barabara hapa Chania Road hapa Kilimani.
Naam.
Hiyo barabara mara nyingi watu wanakuja wanafanya patchwork.
Mm.
Inaharibika tena. Kwa sababu the foundation ya hiyo barabara ni black cotton soil.
Mm.
So ikiwa ni black cotton soil, mvua ikinyesha hivi tu it sweeps it away. So tumesema tufanye full reconstruction. Tuweke ile base mzuri, tuweke mawe kabisa. So hizi shortcut hazisaidii. So unapata utafikiri ni quality ya ile kazi imefanywa ni mbaya, but it's the foundation ya hiyo barabara yenyewe ndio ilikuwa mbaya.
Okay.
Alafu unajua hizi hela tunasema na tumesema kama magavana. Na nimefurahi sana nilisikia Baba Raila Odinga pia akisema Road Maintenance Fund, na tuko kotini. Road Maintenance Fund inafaa ipewe counties, sio pesa ya wabunge.
Mm.
Inafaa ipewe counties kwa sababu kisheria kuna county road na national road, si ndio?
Naam.
Hii maintenance levy fund kila mtu ambaye ananunua mafuta anailipa. Na huo dereva atatumia barabara ya county na national. Mbona ipewe national peke yake? So barabara nyingi unapata si hatuna hela za kufanya hiyo barabara. Na ukipa mbunge hiyo pesa through KeRRA, na nimefurahi jana wamesema wanaziunganisha hiyo KeRRA na KURA na nini. Ukimpa hizo hela atazigawa kisiasa. Ukimpa mbunge wa Westlands hela za KeRRA, atapeleka Westlands ama Kangemi.
Mm.
Sasa huko pale kuna wananchi wengi.
Mm.
Hapa hautafanya Kilimani ama Argwings Kodhek, utapeleka Kawangware.
Mm.
Jogoo Road hakuna mtu ataifanya.
Mm.
Lakini ya county government ambayo ndio iko na equipment, iko na engineers, hatuangalii mambo ya contract ama ya siasa in terms of development, we will spread out that money properly. Na ni function ya county government. Tuko kotini na najua tutashinda hiyo kesi.
Nataka tusalie tu bado kwa hilo swala la barabara, manake Drainage inaingilia hapo.
Ndio.
Kero Nairobi. Kero Nairobi, drainage pia ni kero kubwa sana gavana. Sijui kama una mikakati ipi?
Tunapanga, unajua the investment ambayo inahitajika kuunda,
Na ukumbuke, sorry to cut you short, kuna buildings ambazo zinaibukia usiku na mchana.
yeah.
Very very tall buildings tunaziona zikizidi kuibukia, wawekezaji wanawekeza.
Na
Wakati wanafanya hilo, kama county unaangalia kwamba Wakenya wataumia mwisho wa kwisha.
tumesema kwanza hawapati occupational certificate kabla warudishe hizo pavement na hizo barabara vile zinafaa kuwa. Wengi wao unapata ndo wana block hizo drainage na hizo makaratasi za simiti za nini. So as part of the meeting today tumesema all contractors ambao wanafanya developments lazima wawe na restoration order kurestore hizo barabara. Juu nyingi unapata hii lori kubwa ya premix concrete ni nzito, barabara yetu haiko designed kwa hiyo hizo kwa ule uzito zile za chuma, steel zinakuja zinapaka kwa pavement.
Kwa ule uzito. Naam.
Siku mbili hiyo pavement imeisha na wanaenda wamejenga nyumba. So lazima watafanya restoration na lazima wawe wanafanya maintenance wakati wa ujenzi. So hiyo lazima ifanyike. Drainage pia, kuna maeneo ambapo tumeweka investment, tumeweza kuexpand because it is just the capacity ya drainage.
Okay.
Vijana wetu wamekuwa wanatoa takataka katika drainage because much of it ni takataka ambazo tunazitupa kama watu wa Nairobi. Unapata kuna plastic zimerudi, zimeenda zime clog. So vijana wetu wanatoa, lakini bado watu wanafanya dumping. Ukiangalia Ojijo Road, ambapo ilikuwa ina flood kabisa. Nilienda pale wakati wa flooding nikaangalia, ilikuwa unajua kuna Ojijo Road na Kipande Road. Ojijo Road kuna 1200 size ya drainage capacity inakuja inaingia kwa 600. So unapata kuna backwash. Unaona? Ndio maana uliona kuna wakati tulifunga tukapanua tukaweka mbili za 600. Saizi ikinyesha itaflow, maji itatembea.
Oh, okay.
So it's bit by bit na kuenable hao maengineer wetu, hao wahandisi waweze kule chini kutatua hizo shida.
Yaani uanze kwa root problem.
From the root, bottom up.
Asante. Na
Kuna kitu ambacho umetaja hapo. Kabla niingie katika maswali ambayo bila shaka ningependa kuuliza kuhusu masuala ya wachuuzi katika mitaa hapa Nairobi. Kuna barabara ambayo umetaja ya Chania.
Yes.
Kusema kwamba foundation yake ni cotton soil.
Black imekuwa na shida. Mi mwenyewe nimeishi hapo. I've lived there for many years. Hiyo barabara haijawahi kuwa bila shida. Inatengenezwa inaharibika. Inatengenezwa inaharibika. So wale ambao walitengeneza, it was made more than 10, 15 years ago. We need to redo it kabisa.
Yaani majamaa walijenga barabara bila kuchimba cotton na kuweka kando.
Imagine.
Wakamwaga lami juu.
It is on black cotton, so enda uangalie.
Wakamwaga lami juu. We?
utepetevu wa kazi, hakuwepo na mtu ambaye alikuwa akiangalia kazi inavyofanyika.
Utepetevu. We must be professional. Unajua saa ingine hizi shortcut hazisaidii.
Kweli.
Hazisaidii. Na lakini ukiingia kwa serikali saizi mimi ni governor. Kazi yangu sio kublame wale walikuwa, ni kuunda, kwa sababu kwa sasa mimi ndio governor.
Ndio.
Unajua? Na lazima niwajibike kwa kazi yangu. So that's why we're saying ile blame kusema hapana, hii ni national, hii ni county, hii ni za, I don't take it. I'm the leader of Nairobi. So I'll get it done. Na lazima nitaifanya.
Safi. Pia kutolewa kwa wale wachuuzi katika mitaa ya Nairobi ambayo imekuwa kwa muda mrefu imekuwa ni kama kero kwa wengi, wakisema kwamba na Nairobi inakuwaje siku hizi?
Yes. Jamani.
How are you going to sustain this? Ni kitu ambacho kitakuwepo kwa muda ama ni knee jerk reaction?
Lazima.
Imekuwa tu ya kwamba itafanyika leo alafu kesho haitakuwa tena.
Ni jambo ambalo tumepanga kwa muda. Mimi nimeweza kuwa na mkutano na wachuuzi. Kuambia lazima tuwe waangalifu kwa watu wengine. Kuna yule ambaye ako na duka, ambaye analipa kodi, analipa business permit, anauza labda simu, kisha wewe unakuja unaweka hapo mbele yake pia simu, au haulipi kodi, hauna business permit, huyu utafanya afunge kazi yake. Alafu sasa umepanga, umemwaga nyanya yako hapo, wananchi hawezi kutembea. Kwanza mwananchi akikanyanga nyanya, jameni, ile matusi anapata. So tulikuwa tumekubaliana hapo awali waanze saa 10. Saa ile maduka zimeuza mchana, waanze saa 10 na wajipange vizuri, wasiende kwa barabara. Na nikawapa time, it's been 2 years. But they didn't follow those rules. So nikamwambia sasa vile mmeenda hivyo, hamtauza kwa main streets, mtauza kwa back lanes. Kwa sababu kuna zile back lanes. Unajua uache mwananchi aweze kutembea vizuri, aweze kuona pale anaenda. Kuna zile mabango, yale mabango yalikuwa chini ya canopy. Unatembea unazigonga. Sisi watu warefu tumeumia sana Nairobi. Unatembea unagonga hapa unasikia oh, sijui phone repair, duka. Kila mtu anaziweka, hata haziwasaidii juu mtu hawezi soma. So hawezi ona pale unaenda, juu unagongwa na mabango, chini kuna wachuuzi, unavutwa.
Nyanya.
Saizi kutembea Nairobi, Jaribu enda uone. Any part of the capital saizi, you feel you're in the capital city. Sasa nitatengeneza walkway zaidi. Kuna zile tumetengeneza enda Ronald Ngala, enda River Road, enda Tom Mboya, kutoka mwisho mpaka mwisho unaona. Nikaambia wenzangu wa bodaboda, nyinyi pia sasa hamwezi kuziba wananchi, kwa, I mean, kwa kinga kupita, kublock hizo walkways. Nimewapatia nafasi ya kuwa kwa CBD. Lakini msipotii vile sheria iko, tutafanya mabadiliko tena. So I'm observing how they are behaving for now. But lazima tutakuwa na order. Wakati wa kampeni nilisema a city of order, dignity, hadhi. Unajua ile hadhi ya you're respected, you feel proud of your city. Yeah? Na pia sisi tunakuchunga kama mwananchi. Hope and opportunities. So si ati kufukuza wachuuzi, ni kuwapanga. Lazima kila kitu kuwe na mpangilio.
Mmewatengea sehemu maalum ambayo
Ndio tumewatengea zile backlanes. Kuna zile tushatengeneza hapo awali. Walisema juzi kuna zingine ziko hali mbaya, kuna magari ambayo yamekuwa abandoned, zimekaa hapo, tunazitoa. We will improve for them the surface. We will put for them sheds. Kuna mahali tulikuwa tumeweka sheds zikaibwa. Lakini Nairobi. So either way, we will still do it. We never give up.
Okay.
Wanasema kwamba
But tutakuwa na nafasi. Kuna siku tutakuwa tunasema labda Jumapili au Jumamosi tumewafungulia Kenyatta Avenue yote muuze, ama mje Aga Khan Walk muuze. So because also hao wanalisha familia zao.
Ndio.
Kweli?
Unajua?
Naam.
Na wasipopata hiyo nafasi, labda wataingia kwa ukora, watupige nyongolo na ngeta. So but it's just something for everybody. Kila mtu awe na nafasi yake ya kufanya kazi.
Kulipoingia katika uongozi wa kaunti, mliingia kusema kwamba ni mtasimama na watu wa bodaboda, sio? Hao ambao wanauza nyanya, mboga pia ni watu wa ni mama mboga pia.
Ndio.
Sasa kuna watasema kwamba are you not worried about the political backlash? Ya kwamba unatoa wale ambao walikusaidia, unatutoa sisi tulikusaidia tukakuingiza pale, unatutoa kwa streets kwa nini?
Kila mtu alitusaidia. Lakini unajua kusaidiwa ama kuwasaidia sisi sasa ni kwa mpangilio. In fact, chairman wao nimeona video ametoa jana. Amefurahi sana sema asante governor, but tutengeneze tu hizo backlanes.
Chairman wa
Chairman wa Hawkers. Chairman wa Hawkers anaitwa Gachanja wa CBD. Na pia kuna yule kama wamesema sawa, lakini kuna matatu ambazo zimeingia hazifai kuwa hapo. Pia watu wa matatu ni watu wangu. Lazima tu balance. Na wale ambao wanatembea ambao wamekuwa wanapata shida kubwa sana, watu wa Nairobi pia ni watu wangu. So as a father of the city lazima ubalance watoto wote. Useme pali pazuri pa kuuza labda hata uende kwa estate. Yule ambao unauzia town si anaenda bado nyumbani.
Ndio.
Na atanunua bado nyanya hapo, kitunguu na mboga. That is why tunajenga masoko. Ukiangalia zile soko ambazo tumezianza kule Mutuini karibu ishe, kule Juja, Kahawa West. Tunafanya masoko, tunajenga masoko ili wapate nafasi pia wakuje wauze. Tunafanya improvements kule Muthurwa, kule Marikiti. Mungu alikuwa anaambia wachuuzi waingie ndani ya soko, wengine waende Kangundo Road. That is why we have those markets. Because hatuwezi kuwa sasa tutandike tu vitu kwa mabarabara. We cannot have a disorder like that in the capital. And we will not have it. So na kwa sasa acha niwaambie. Saizi siangalii siasa. Hapana. Let me do what is right for the city. That is why I'm the governor.
Siasa baadaye.
Siasa itakuja baadaye. Na wananchi wenyewe ndio wataona kweli kumekuwa na mabadiliko. Watoto saizi wanakula 316,000. Wanapata dishi kila siku. Na saa ukienda unawapata watu wamevaa saa. Dishi na kaunti. Ningesikiza siasa singefanya hiyo program. Juu vile tulianza watu walikuwa wanaipiga. Watu walitupeleka hadi kotini kusema ati hatufai kulisha watoto wa shule. Ati sijui tufanye nini instead. But tukakaa tukakwamilia hapo. Tukajenga majikoni, eh? Tuko na jikoni zaidi ya 17 kwa kila constituency. Jikoni moja inatoa 15,000 to 20,000 meals. Wale ambao tunafanya nao kazi wako na jikoni nyingine ya 60,000. So kila siku mtoto anajua atapata chakula shuleni. Na chakula kizuri, si ati ile ya kupeana, it is good food. Na mzazi analipa shilingi 5. Sasa imagine sasa huyo mchuuzi huyo ambaye mnasema nilisema na support.
Shilingi 5.
Anajua auze ama asiuze, mtoto wake amepata chakula kwa shilingi 5 peke yake. Shilingi 5 unaweza nunua nini? Hata mandazi. Shilingi 5. A full meal 650 grams. Mchele, ndengu, maharagwe. Saa zingine kuna matunda tunawapatia banana. Once in a while, in fact, last year kuna wakati nimewanunulia nyama. But ni ng'ombe nyingi. You can imagine 300,000 children. But wana furaha. Attendance imeenda juu. Enrollment has gone up by more than 40%. Kuna shule ambazo waiting list. Nilikuwa nazungumza na head teacher wa Hospital Hill. Alisema wako na waiting list ya watoto 4,000 ambao wanataka waje.
Wanasubiri waingie shuleni.
Hawa watoto hawamalizi chakula. Wanakula nusu ama three quarters wanapeleka nyumbani kwa wazazi ama kwa siblings.
Huo ni mtu anataka niangalie siasa ama nifanye kazi.
Yanikumbusha hizi zile za Rais Moi ambapo ulikuwa unapewa maziwa, una mmoja wapeleka nyumbani, mwingine unakunywa kwa shule.
Maziwa. Yeah. Yes.
Ambapo ripoti ilitoka kwamba kaunti ya Nairobi haijatumia hela zake kwa maendeleo licha ya kwamba kuna ukusanyaji mkubwa tu wa hela hapa Nairobi. Ni miradi ipi ambayo gavana sasa hivi unaweza kusema tulianzisha na ipo vizuri na tulitumia hela za kaunti? Alafu pia kuna wale wa viongozi tofauti wa different wards ambao wanasema gavana sisi hatusupport, ametuacha. Kuna zile wards ambazo umetelekeza haujazisupport na kuna kipindi ambacho labda hela ambazo unazikusanya hazikutumika katika maendeleo ama miradi yote ya kaunti, na kama kuna miradi ni ipi ambayo kabisa imejisimamia?
Miradi ni mengi. Sijui tuko na time gani. Kwanza unajua hiyo report ya control of budget na nilikosoa was very misleading.
Okay.
Kwa sababu kuna own source revenue ile ambayo sisi tunaokota, ushuru ambao tunaokota, alafu kuna ile inatoka kutoka national government, ile tunaita equitable share ambazo kila county zinapata mgao.
Upata, naam.
Ukiangalia a new financial year, ukisema the first 3 months, the first 3 months 2024-25 financial year hii ambayo tuko, counties hazikupata hela ya national exchequer, hazikupata. Zilitumwa 23rd of September na control of budget yeye akakalia zile requisitions aka approve 29th. Sasa hiyo first quarter imepita. If you can do that by 3 months na umeraise certificate, hapo kuna ukora. So you see it in the second quarter. Ndio maana watu waliona hizo gari tumenunua, hizo ni development. Zile jikoni tumejenga, hizo ni development. Hizi soko ambazo tunazijenga kila mahali, madarasa za ECD. Nimemaliza karibu 105 projects already, Ward Development Fund. Na ndio maana hiyo swali lingine umeuliza ni siasa. Hakuna ward ambayo imeteka. Kila ward kuna 23 million for their own project. 23 million. Hiyo Ward Development Program, the highest amount ambayo ilikuwa imetumiwa was 2017, 200 million. Mwaka wa kwanza nimetumia 735 million, mwaka wa pili 950 million shillings katika kila ward. Enda Korogocho, enda Zimmerman, kuja Kawangware, enda Gatina, enda Kabiro, enda Mugumoini. There is something that you can see ambayo inaendelea katika hiyo ward. So I mean it's ongoing. Lakini unajua pahali pana wanasiasa haiwezi kosa, unajua juu kuna competition, kuna wale wanataka kuwa governor, kuna wale wanataka kuwa bunge, kuna wale wanatafuta umaarufu kwa njia yao na ni sawa. But for now mimi siangalii siasa, naangalia kazi ambayo tunafanyia watu wa Nairobi. Nilipiga kura kwa ward zote, all the wards.
Naam. Naam.
So hakuna ward ambao mtu anaweza sema imetengwa. Na mtu akisema nitakuonyesha project za hiyo ward, whichever it is.
Asante. Okay. Manake ni kitu ambacho ulikianzisha Nairobi kwa mara ya kwanza na ikawa kwamba kitasaidia pakubwa kukusanya hela za kaunti. Tupe taswira kamili.
Kabisa. Mwaka uliopita tarehe 1 Januari tulizindua Unified Business Permit.
Yes.
Hapo awali ilikuwa ukifanya biashara uko na leseni kama saba sita. Umeweka fire certificate, uko na signage, uko na ingine ya single business permit, uko na public health.
Public health.
Alafu leo huyu anakuja kuangalia kama uko na dustbin ama una pipa, mwingine anakuja.
Weights and measures.
So tukasema acha tuwe na leseni moja ambapo unalipa kila kitu. Inakuwa ni moja, unaiweka na unaweza kuscan. Unified Business Permit has been very successful.
Okay.
Hadi tukaweza kupata the highest revenue katika historia ya Nairobi, 12.8 billion. 12.8 billion shillings. In fact, ingefika 13 ni vile wiki ya mwisho ya financial year, unajua ni June. Na unakumbuka yale ambayo yalikuwa yanaendelea wakati huo. Town ilikuwa tear gas, mbio, kimbi kimbi. So we didn't collect that 200 million. But imekuwa the highest. Tangu Mungu ajenge Kenya, hakuna county imewahi okota pesa kama hizo. Hata wakati wa NMS, the highest walifanya was around 8.9 billion. Na walikuwa na kila kitu mpaka jeshi, mpaka bomb, kitu yote wanahitaji. But sasa mwaka wa kwanza nilifika 10.5 na mwaka wa pili tumefika 12.8.
Naam.
Hizi ni hela ambazo zitasaidia watu wa Nairobi. Na ndio maana tumesema kila kitu iwe cashless. Tulisema hakuna cash payment. By the way, ukilipa mtu yote cash, unalipa huyo, haulipi county. Nairobi hakuna cash payment. Kila kitu ni *647#. *647 because ni county 047, si ndio?
47. Naam, naam.
Ama nairobiservices.go.ke. Ndio unalipia mambo yote hapo, una download license. Hata si lazima uje City Hall. Ndio tumeunda new customer service center. Jana nimeona watu wamekuwa wengi sana. In fact, jana tumeokota 123 million shillings. Jana peke yake.
Jana pekee.
Jana peke yake. Juu mimi hupata hiyo report live. Tumeokota 123 million.
Such a Tuesday last year ilikuwa 77, so kuna an improvement even from the best year.
Ndio.
Yeah. So tungependa kuambia watu wa Nairobi waje wa renew, wa login, wa renew, create your account, lipa land rates zako. Unajua sio vema kuna wale ambao wanalipa ushuru, wanalipa rates, wengine hawalipi na wote mnataka huduma. Unajua it is unfair kwa wale ambao wanalipa, wale wachache ambao wanalipa. Kuna parcels za ardhi 255,000 Nairobi County. Lakini account zile ambazo ziko zinalipa ni around 60,000. Unajua? So inamaanisha tuko kwa mabega ya wale 60,000, we are riding on their backs.
Ndio.
Na tunataka hizo barabara ziundwe, tunataka watoto wale, tunataka shule zijengwe, unajua? So it is not fair. So please *647#, login. Kama unaona lazima uje, njoo City Hall. Kuna brand new customer service center, kuna tellers. Ukiingia hapo utashangaa uko wapi. It is like any bank, banking hall ama customer care Safaricom ama Airtel. It's very good, friendly. Revenue clerks niliwaandika 48 of them. Sorry, 40 of them juzi juzi ambao wamefanyiwa training. Pia tuko na Dandora Customer Service Center. Si lazima uje hadi CBD katikati la jiji.
CBD.
Kule Dandora hapo pia tuko na Customer Service Center. Makadara pia tuko na Customer Service Center kule kwa sub county admin wetu. Enda pale utapata bado the same same service, utaprintiwa license yako. Alafu pia kuna njia ya kuangalia kama license ni fake. Watu wengine hutumana, unatuma mtu town aenda kufanyia license, anaenda River Road, wana print kitu wanakuwekea. Utashikwa. Kuna QR code hapo ambao ukiscan tu utajua whether it is a true license ama a fake license kwa jiji.
Kazi wa eneo la Utawala, muulize gavana kwamba tuli apply kupata title deeds na bado hatujapata.
Kuna titles kadhaa ambazo zilikuwa zimekwama kwa Ministry of Lands because tunafanya nao, kulikuwa na mambo ya zile template, na saizi zimefika signature level, so tunazisukuma. Tumeissue titles nyingi sana mwaka uliopita. Hata wale walikuwa na shida pale kwa Kirima tumewasaidia ili waweze kupata ardhi, na wengi hata wanapata ufadhili kutoka banki, so utafuatilia hiyo Utawala pia. Pato
Naunga mkono, hakuna ward imeachwa kimaendeleo.
hakuna
Dishi na kaunti inafanya kazi.
we
Hebu tuzungumzie kuhusu dishi na kaunti.
mtu akikuza hii
Ashazungumzia ile watoto.
Alikuwa anagusa wakati ulikuwa unazungumza, uligusa saa.
ndio hii.
Umevalia saa ya manjano ama yellow. Akasema kwamba
Hii inaitwa Tap to Eat. Hii saa ni watu call, na ni vijana wa Nairobi ambao wali create, walitengeneza.
Walitengeneza.
Hapa ndani kuna chip inaitwa NFC device. Hiyo chip iko na information ya mtoto. Ukija shule tunaitap, tunaona kama kwanza tuko na ruhusa ya kulisha huyo mtoto. Unajua mzazi anaweza kataa labda for one or another reason, kama kuna allergy zozote ama kuna shida, labda hawezi kula maharagwe ama you know.
Ndio. Kiafya.
Alafu pia iko na dashboard ya M-Pesa, so tunajua kama mzazi ameweka hiyo shilingi 5 kwa leo ama kama hajaweka. Lakini niliwaamrisha hata kama mtoto hana hizo hela, kama labda wameshindwa leo, bado atalishwa, lakini tutaweza kucontact mzazi tujue shida iko wapi.
Naam.
Na tulipata hela ya kusaidia wale ambao hawawezi kabisa. Unajua kuna wale hata shilingi 5 inakuwa ni ngumu saa zingine.
True, true.
Nairobi ni shamba ya mawe. Ni noma.
Niulize.
Ukikosa pesa jameni, utakosa pahali pa kulala na utakosa chakula.
Utakosa hata maji ya kunywa.
I'm telling you. Na ubaya, na nataka watu tuanze kupendana. Unajua this is the one place unaweza kufa njaa na jirani wako ako na karamu. Watu hawajuani. Kule kule vijijini, kule katika the informal settlements kuna community kabisa. Lakini hapa kwa hizi apartments watu wanaumia.
Hujui jirani yako kabisa.
Haujui jirani yako, and that needs to change. So nilimpeleka waziri kutoka Ufaransa, anaitwa Chrysoula, wakati wa Africa Climate Summit. Nikampeleka Kibera kwa Olympic Primary School, akaona watoto vile wako na furaha, nyuso zao zimejaa furaha, wana dance, wanacheka. Akasema lazima tusaidie, akatupa 1 million euros ya kusupport the 10%, that's around 140 million thereabout, the 10% ambao hawana hata hiyo shilingi 10 ama shilingi 5. So it's an amazing, amazing program na itadumu. Watu walisema haita last one term. Sasa tumefanya more than 30 million meals. We've done more than a year hizo jikoni. Tulianza na za kwanza 10 kitchens in 10 weeks. Nilikaa na contractors. You know, it's the first time mi unajua mambo ya contractors na watu wafanye kazi. Maana niliwaita mkutano. Nikamwambia, you're not just building a kitchen, you're feeding the future of Nairobi. You're giving a child a chance. Kuna msichana ambaye anaitwa Mildred. Nikipeana zile bursaries na scholarships last year.
Alikuwa sasa tayari sasa amepita, anaenda form 1. Juu scholarship mu peana, unalipiwa form 1, 2, 3, 4 throughout. Alikuwa amevaa hii saa. Nikamuuliza, itakuwaje unavaa saa ya dishi na county na unaenda form 1? Na form 1 sina hiyo program katika secondary schools. Akasema first she's an orphan. Anaishi na the grandmother. Alikuwa haendi shule mfululizo. Alikuwa anaenda siku moja, siku mbili haendi. Sasa hakuna hela, anaenda kuuza kule Kangemi Market. Alikuwa New Kimbuini Primary School.
Ndio.
But that third term ambao tuliintroduce dishi, ilikuwa mara yake ya kwanza kwenda shule kila siku.
Oh, nice.
Not only did she qualify, she was one of the top students in Nairobi. Na anaenda Loreto Convent, ile iko Limuru. Tunaita Kotet. So it is transformational.
Mashallah.
But that's what tunasema hii mambo ya kusema ati tusipatie watoto bursaries na scholarships, it is completely misguided. Saizi niko na watoto 5100, 5100 ambao wako kwenye scholarship, ambao unalipia form 1, 2, 3, 4. Control of budget akisimamisha yule ako form, niwaambie nini? Ya kwanza ni Kikuyu Springs ambapo tunapata 6000 cubic meters. Hiyo ndio ilijengwa zamani na wakoloni 1906 to 1910. Kisha tuko na Ruiru Dam ambayo ilijengwa 1928. Baada ya Ruiru Dam tuko na Sasumua ambayo iko kule Nyandarua County, inatupatia maji nyingi 60 million liters kila siku.
Ndio.
Alafu ya mwisho ikawa ni Ndakaini. Ndakaini ni Murang'a County, tupatia asilimia 84 ya maji yetu. Ukiangalia kiasi ya maji ambao ile tunasema capacity ambayo inakuja kutoka hizo four sources ni 525 million liters kila siku.
Ndio.
Na hiyo ya mwisho ambayo ilijengwa 94 to 97 ya Ndakaini, walikuwa wanaangalia target ilikuwa idadi ya watu wa Nairobi wa the year 2002, watu milioni 2, but saizi tuko milioni 7.
Ndio.
So kuna hiyo 525 million liters inaingia kila siku, but mahitaji ni saizi imefika karibu 900 million liters kila siku. So kuna hiyo deficit. Ndio maana unapata maji inakuja leo, kesho hampati. Maeneo mengine yalikuwa hayapati maji kabisa.
Ndio.
Vile tuliingia tukakubaliana na rais, kulikuwa na mradi ambao ulikuwa umekwama kuanzia wakati wa Rais Kibaki, Rais Uhuru Kenyatta, mradi wa Northern Collector Tunnel ulikuwa umekwama.
Ndio.
Kulikuwa na watu wanahitaji kupatiwa fidia, compensation, wale ambao wako kwa njia ambao hiyo wayleave ya maji. Tukatafuta hela, National Land Commission ikaweza kuwapatia fidia, wakasonga, ndio pipeline ikamalizika. Saizi hiyo pipeline imefika Nairobi through Kigoro treatment plant, imekuja Gigiri Reservoir. So saizi tumepata zaidi 140 million liters extra of water. Jana nimeona MCA wangu wa Kayole Central anaitwa Mofaya akisema, gavana, watu Kayole wamefurahi, wanapata maji hawajawahi pata hivyo. So hiyo corridor 3 kuanzia Kasarani, Mwiki, ukija chini Dandora, uende Umoja, pande hiyo yote wanapata maji zaidi, na wengine walikuwa hawajaipata maji. Ukiangalia Ruai walikuwa hawajaipata tangu Mungu ajenge Kenya, saizi wanapata maji maeneo ya Utawala. Ukiangalia Riruta, Karen, in fact Karen kwa wale kwa matajiri walikuwa hawajaipata maji ya county. Wako na piping. In fact saizi wanapata maji na hawana mita wengine. Lakini tulisema wacha watu waenjoy, wajue maji iko. Juu for the first few weeks we were testing, tulikuwa tuna test ile content ya maji. Ndio lazima uangalie viungo, ujue kuna fluoride kiasi gani, kuna hizi chuma kiasi gani, kwa sababu ile surface water ya Nairobi, ukiangalia east of Uhuru Highway kuna ile level ya fluoride, it was too high.
Ndio.
The World Health Organization recommendation ni 1.5 ppm, parts per million.
Ndio.
Zingine zimefika 6 7 kwa zile zile boreholes. So ndio maana tukasema lazima tuongeze maji yetu ambayo tumetreat ili iweze watu wa dilute, otherwise watoto wataanza kupata viungo vina shida, meno inakuwa brown nini. So saizi tumeongeza 140 million liters of water, bado kuna deficit. Niling'ang'ana kabisa mwaka uliopita kama gavana katika hizi safari ambazo wengine si huenda, tukapata commitment ya $100 million kutoka South Korea ambao tutafanya sana Northern Collector 2 na Maragua 4. Northern Collector 2 na Maragua 4 itatuongezea 220 million liters of water. Tukishapata hiyo, kuna system ambayo unajua maji haiji tu hivyo, lazima iwe treated.
Ndio.
Kwa treatment point zetu tuko na moja Gatundu North inaitwa Ng'ethu. Vile nilienda hapo niliona kwamba tunapoteza maji nyingi sana in part of the filtration system inaitwa backwash. Nikaambia engineers wangu, jameni, si you look for a way that we can still have that water, because tulikuwa tunapoteza 30 million liters kila siku. Hiyo ni nusu ya Sasumua. So wame design, we need around 2 billion ambao tutapata ufadhili. Wame design system ambayo hiyo maji ya backwash bado itakuja Nairobi. So we'll get to around 250 million liters plus the 140.
Hiyo maji ya backwash ni maji safi ama?
Ni maji safi imetreatiwa, lakini inarudi kwa mtu ama inarudi kwa environment, because all our water is treated na inatestiwa every 30 minutes.
Aha.
Maji ya Nairobi inatestiwa. In fact, maji yetu ambayo inakuja kwa tap, it is actually very good water. Unajua kuna wakati na niliona watu kwa mtandao wakionyesha sijui pipes ni chafu, sijui hiyo picha ukiweka kwa Google Photos, ndio siku hizi we have technology, itakuonyesha hii ni pahali India ama ni pahali ingine Brazil, sio hata ni porojo tu.
Kwa hivyo na commit ya kwamba sasa hivi katika mitaa karibu yote ya Nairobi maji ipo.
Yeah. Most of them maji ipo. Ukiangalia line 3 from Gigiri, CBD imeongeza maji. Kuna ile tunapatia mpaka EPZ Athi River na JKIA. Ukiangalia Pangani, Eastleigh, Buruburu, Racecourse, Kariobangi North, they all have increased water. Na tunauliza watu wa Nairobi hapo watuambie maeneo yao. Kama kuna wale walikuwa wanapata mara mbili, sasa wanapata mara tatu, mara nne. But you see, we still have a shortage. We still have a shortage ambayo inahitaji hizo miradi mbili.
Bado. Naam.
Tukishafanya hizo miradi miwili, because kuna teknolojia ambayo inatusaidia kuona ni wapi mtu amekata maji, mtu ametap maji yetu alafu anauza.
Okay.
Inaitwa SCADA technology. Hiyo SCADA technology iko kwa pipe ambapo kama kuna infiltration na intervention, mimi naiona kwa hii simu yangu. But for it to work inahitaji pressure. Inahitaji maji iwe na pressure zaidi, pipe iwe imejaa. So what we've been doing ni manual. Sasa manually kuangalia laini ya maji. Maeneo kama Lang'ata hawajaipata maji, wameanza kupata chini na pressure, na nili approve line ambayo inatoka sasa Karen, inapitia Bomas of Kenya, inakuja nyuma Royal Park, Sun Valley, pia maeneo ya KWS na Barracks wataanza kupata maji. Ndio ina flow na gravity kutoka pande ya Karen, because ilikuwa inapita Kibera, alafu wenzetu Kibera walikuwa wamekatakata, so by the time inakuja Lang'ata haina pressure. Tukajaribu kuweka concrete, tumeconcretize hiyo laini, but still we're still working on it. So kuna line nyingine inapitia hii barabara mpya inaitwa Lang'ata Link Road. So it is work in progress. Hakuna yule ambaye angekuja aseme kuanzia kesho maji itakuja. It is engineering, it is getting a new dam. Once tumemaliza hizo mbili, Maragua 4 na Northern Collector 2, lazima tutafute the next 1 million liters. Remember, by 2050 Nairobi itakuwa na watu milioni 10.5, 10.5 million people. 65% of the world population itakuwa kwa urban areas. So lazima kuwe na mpangilio. Ndio maana sasa tunapangilia ile ruwaza ya Nairobi Vision 2050 ambapo tuseme makao watu watakaa namna gani, shule tunahitaji ngapi, transport matatu na reli tutafanya namna gani.
Naam.
So all of those plans lazima ziendelee na lazima tufanye kila siku.
Miundo misingi yote.
Ndio, yeah, ndio msingi yote, but lazima upange kesho leo, haitajipanga.
Naam. Asante.
Yeah. Kwanza nashukuru sana nafasi hii.
Karibu.
Nafasi muhimu sana kwangu kuweza kuwazungumzia wananchi wa Nairobi na Wakenya, kwa sababu ni Wakenya wote wanasikiza Radio Citizen, radio number 1 Kenya mzima.
Asante.
Kwanza ningependa kuwatakia mwaka mpya, heri heri kwa mwaka mpya, Happy New Year Wakenya wote. Najua mwaka uliopita kumekuwa na changamoto nyingi sana za kisiasa, kumekuwa na mambo ambayo hayaendi vizuri na kuna mambo ambayo pia yanaenda vizuri. Unajua mara nyingi hatuzungumzii yale yanaenda vizuri. Jana nimeona rais akisema kwa mara ya kwanza hatuja import sukari Kenya au mahindi. You know, those are milestones. Lakini kwa sababu ya hali ya siasa watu labda hawaioni. Ningependa kuambia watu ni wakati tufufue matumaini yetu. We've been very negative for a long time as a people. Na ni vizuri kuwa vigilant na kutetea haki na kuwa uangalifu kuwa katiba ifuatwe, mambo ya watoto kupotea ikome kabisa. But let us also give a chance ili kazi ifanyike. Unajua, so tumpe rais nafasi, wabunge wetu wapewe nafasi. Kwa imekuwa tu miaka miwili. Juzi nilikuwa kule Central Murang'a. Na sasa nikakutana na vijana ambao nilikuwa nawajua zamani, watu wa TNA. Unajua nilikuwa naangalia hii mambo ya maji kutoka Ndakaini. Sasa mbona hii barabara ya Mau Mau Road haijafanywa, sijui nyinyi mlisema mtafanya na haijafanyika. Mau Mau waliacha vita lini? 1962, 63. Kulikuwa na rais wa kwanza alikaa miaka 14, Jomo Kenyatta, kutoka hapo hapo.
Kulikuwa na Mwai Kibaki. I mean, baadaye ilikuwa Moi 24 years. Hiyo barabara ilikuwa haiko. Kukakuwa na Rais Kibaki 10 years. Hiyo barabara ilikuwa haijafanyika. Kukakuwa na Uhuru Kenyatta. From there still haikuwa imefanyika. Ruto miaka 2, malalamishi yote kwa kwake juu ya hiyo barabara. Let us also be fair. These things take time. Lakini pia serikali ipate njia nzuri ya kucommunicate ya wananchi. Tusiwe tukiwasomea wananchi. Tuwe na heshima. Tuwe na humility, upole. Because humility is not weakness. Sio lazima kupass your point utukane wananchi ama uzungumze kwa njia ambao unawakejeli. Let us be humble. God lifts up the humble. But let us be firm. Mi ningependa kuambia watu wa Nairobi ya kwamba nawafanyia kazi kabisa siku zote. There are things we want to change that have had problems for many years. Progress is being seen. Pole pole. Kwa wale wa CBD tutakuwa na a city of order. Lazima. Hiyo hawking, mambo ya paka na panya chasing each other hatutafanya Nairobi. Tumesema ni backlanes, ni backlanes. Na hata mkiwa hapo itakuwa rahisi zaidi kwangu kuwa support. Unajua, kwa biashara zenu. Wale ambao wako na maduka, nimeona wengine wameanza kurudisha hayo mabango, will now come and arrest. Because you're doing the wrong thing. Tuko na sheria ya planning, na regulations za county. If you have a signage, unawekwa kwa ukuta, sio pale watu wanatembea ukiwaziba. Kuna zile zimeangukia watu kwa vichwa vyao, unajua. So put them on the side. I will do for you the walkways. Nitafanya zaidi ya zile nilifanya barabara 6 last year. Nitafanya zaidi na pia mpango ya rais. So Nairobians nawapenda, na wadhamini, na walombo tov hadi wa Kenya wote tuwe pamoja na tuache mambo ya ukabila. Let's look at each other as Kenyans. Let's give unity a chance this year and we see where we'll go to as a country.
Asante.
2027?
27 ni kwa mkono ya Mungu. Mungu mbele.
Wanasema hapa governor, utasimama 2027 urais ama vipi? Naingia
Urais.
tukimalizia tu.
Acha hiyo.
Wanasema
Ai, ai. Kwa sasa focus yangu ni watu wa Nairobi. Unajua wamenipa fursa kubwa sana. Nairobi unajua ni kama nchi. Ukiangalia GDP ya Nairobi 28 billion, Rwanda ni 11, ni kama Rwanda 3. Burundi ni 2, I'm like 10 Burundi, just Nairobi. Na watu milioni 7. Wako na matumaini mengi, wako na expectations kwangu. I will not disappoint. So let me focus on the people and on work. Ubaya wanasiasa kuangalia tu the next election. You know, they say politicians look at the next election, leaders look at the next generation.
Oh yes.
Hawa watoto ambao tunasomesha tuwapatiaje support? You know, how will we create order in the city? Tuwapatia vijana wetu wanahitaji kazi, wako kwa mawe wengi. Ndio nimeandika wale 35, nimeandika wengine wa inspectorate 1500, but still that is a drop in the ocean. Nitafanyaje ili SMEs waweze kupata nafasi ya kuajiri wengi? Those are the things that keep me up at night. Kila siku nikifikiria what can we do? But I'm hopeful. Lazima iwork.
Asante.
Asante sana.
Radio Citizen.